Turabaramukije mwese, dukomeza tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hatandukanye. Aha turi rero natwe ni mu Minembwe, aho tubabera amaso umunsi ku wundi, dukomeza tubagezaho amakuru masha ya buri munsi. Rero kuri uyu munsi tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twashoboye kuganira na bamwe mu baturage bo mu bwoko bw'Abashi, aho bishimira kuba bagarutse mu Minembwe. Hariho umumama uza kutubwira uburyo ki yavuye mu Minembwe aje ahandi hantu, aza kwisanga nanone ageze Point Zero. Ubwo yageraga Point Zero, muraza kumva aravuga mu rurimi rw'Igiswahili uburyo ki nanone yaje kugaruka mu Minembwe, kimwe n'undi mupapa nanone wo mu bwoko nanone bw'Abashi wigeze kuba hano mu Minembwe, aragenda ahunze, aza kugaruka nanone yisanga hano ubwo yari avuye za Gipupu. Rero uwo mumama ndetse n'uwo mupapa bakaba bashimira cyane abasirikare ba Twirwaneho cyangwa se MRDP Twirwaneho ku mbaraga bakomeje kugaragaza mu kugarura umutekano muri iki gihugu, ndetse batarebera ubwoko bumwe gusa, barebera abantu bose ku bumwe. Rero karibu kubatega amatwi.
Hapa tuko ni katika mwingine ya Minembwe, tunapatikana tuko na mama ambaye anatoka ku Point Zero. Kwa leo watu wengi mlisha kujua habari kwamba Point Zero isha kuwa katika mikono ya Twirwaneho kwa leo. Sasa huyu ni mama mmoja mkaaji mwenye alikuwa anaishi Point Zero, kwa leo amekimbilia Minembwe. Tulipenda kumuuliza habari gisi vita imetokea Point Zero na gisi amejikuta iko na uhai na akarudia Minembwe. Mama, jambo kwanza.
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulisha?
Ndiyo, jina langu Kandida Dorcas.
Na sijui ulifika Point Zero, ulisema kuwa ni mkaaji wa Point Zero, lakini kwanza alikuwa mkaaji wa hapa Minembwe, akatoka Minembwe na waza ni vile mama. Unaweza tuambia gisi ulitoka Minembwe ukafika Point Zero na gisi?
Mie nilitokaka hapa Minembwe ile saa tulihangaika kuchumvi, tukahangaika kumafuta na kusabuni, tukashuka tukaenda na lialia juu ya njia mbo tukakuya pata okazio kuko bibi ya soda alipigiwa kama sasa ikwenda nakimbia na basoda, tukaprofite kumushukana kule chini, njo kushuka tulishukaka.
Ndiyo.
Kufika kule chini na kwambia niliona magumu mwa nguvu sana. Nikaanza enda na nalimia mutu jua nipe 5000.
Wapi chini wapi?
Mukera. Tunaanza enda nalimia babembe juu bakupe 5000. Unaenda mshamba de jour juu akupe 5000. Nikajiswali, mbona ningebakia Minembwe? Ningekuwa niko sawa, mimi nakufa kunini? Nikasiporte, batoto wakanitumia bumakuta. Kunitumia bumakuta, nikauza farine, nikapanda ku Point Zero. Panda ku Point Zero, nikafika turu ya kwanza, nikapiga venye, nikaona mimi nauzisha. Turu ya pili njo nilipandaka, ilikuwa siku ya tatu. Siku ya tatu nikalala ku Point Zero, siku ya tatu ikakucha siku ya ine. Sababu nakucha siku ya ine masasi natomboka manake
Mako ku Point Zero mako ulikuwa ushamaliza siku ngapi?
Siku tu moya. Bo masasi katomboka sana. Benye mungini bakaanza kimbia, bakaanza kimbia, bakaanza twala vitu yabo, bakaanza twala mabache kunyumba bya vile. Bakaniambia, wa utaenda kupori. Mimi nikasema mie sitaenda kupori juu mimi siya kimbilia yake pori ya huku na siya kimbia vita sasa nikimbilie kupori. Nikatwala, nikabeba mzigo, nikabeba saki ya farine kumgongo na bidoo ya mafuta, nikifika kupori. Kufika kwe banakimbilia ni mumayane tu Point Zero.
Pale ni wapi? Point Zero? Ndiyo.
Mumayane tu mumianzi tu. Mimi nikasema hivi mnakimbilia hapa njoo mwisho ase ndio tutabakia hapa, kama bitakuwa enjo tutaangalia ngisi bitakuwa.
Ni banani balikuwa banamuke wenzako?
Kulikuwa banamuke na banaume na batoto yao. Njo bakaenda bakaza mimi sitabakia hapa. Nikarudia kumungini. Kurudia kumungini nikalale siku ya ine. Siku ya tano masasi kakolea manake, nikasema sitatoka tena humu na sitaenda fasi. Nikatwala farine nikafungula, nikatia mafuta kumoto, nikaanza piga mabi.
Ile siku ya tano.
Siku ya tano nikasema masasi iko nalia, manake iko nalia, iko nalia ya mingi tu.
Na masasi tu iko na
Sasa mimi nasikia nakolea zaidi, mimi nalala chini. Sasa mimi nasikia binapita juu ni manyumba ya miti, mimi nalala chini.
Kisha niko nalopola tu mabenye, sasa mimi nasikia masi nafasi ya kutulia, mimi nalopola, mimi nakata tena ingine, mimi naenda tena, mimi nalala chini. Nikamaliza kupiga mabenye, nilikuwa nishakuwa na benye karibu hata za bumba mbili, sa vile base mbili. Ilikuwa sa vile madizere ya onzere. Nikalamuka nikaenda geuza mabenye. Mimi tu kumaliza geuza mabenye, nikasikia watu wanafanya, nikasema ah, watu wanaingia. Nikalamuka nikaenda fungula mulango, kwenda fungula mulango wakanifa hivi. Nikasema ye, munisame, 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 niko humu, niko humu. Awe nani? Niko napiga mabenye. Mabenye iko wapi? Mtu anakuja. Mabenye iko wapi? Nikasema mabenye yoyi baba, mabenye yoyi. Nikatetemeka, siawahi kuona. Nikatetemeka, nikapiga magoti. Wakaniambia hapana, shimama, shimama. Shimama, hakuna shida. Mabenye iko wapi? Njoo. Ikufika pale mabenye ya bei na mimi ya bei. Tuikule ya bure, tuiuze. Nikasema muuze. Nikatia benye mili.
Bale ni banani?
Basoda ya. Ndasema njoo basoda betu konabo batwigwana. Bana bakaniuzia mabenye ya sa 70,000. Kumaliza uza mabenye, bakaniuliza sasa uko fa nini hapa? Mimi nikasema mie benye mungini balikimbia kupori. Nikaenda kupori nikajikuta kupori siwezi weza kulala kwa baridi kwanza iko pale ni ajabu. Nikaona nirudie kunyumba, vyote vitafanyika ni mapenzi ya Mungu. Bila nikakutaniwa mnyumba. Na nikaona tena nilikutaniwa Minembwe, saa Minembwe ilikuwa ku mikono yabo, sikuonaka tatizo. Kama tulikia toka hapa ni kupitia ile kukosa chumvi na sabuni, lakini sikuonaka shida. Nikasema vyenye vitakuwa na njoo bila, nikabaki yangu mnyumba bila shida bila tatizo, nalala kupwenze siku mbili. Njoo ule mkubwa alikuwa pale anasema hapana, uende mnapaswa urudie kwa Madego, uangalie ngisi utapata moto ikubebee mzigo wako. Ndio nilitoka ku Point Zero jana magharibi ma 18h nikalala Kalingi.
Ba ile saa bakakuzia mabenye bakakulipa wote pesa yako.
Baka nilipa, hakuna mwalikula bure.
Na kwenye ulipita kuna mwenye alikunyanyasa, hakuna shida yoyote.
Hakuna mwali nisumbua, maki hakuna hata shida. Na pale mkubwa mwenyewe pale ndio niliachia mabenye yangu tena, niliacha napiga, nikamwachia na mzigo wangu nikarudia.
Hauna watoto?
Ndio niko na batoto, Batoto habana hapa, batoto balikutana.
Uliwaleta? Una message unaweza ambia wale wengine wenyewe walikimbia, biko wanawazia kama Minembwe kwa basoda babaya wanaweza baua?
Mie hapana, mie naweza mwenye ko mupori ndeza mwambia achikaze atoke juu pori kabisa ni mateso.
Unakuta Minembwe aye.
Sijue kwanza unaishi ae. Make sijue kama mtu anaweza ikala mupori. Juu hapa kuko batu, Mikenge kuko batu, Kipupu kuko batu.
Na ulikuta wenzako tu bakabila yenu hapo.
Na mimi nakuta batu biko tu bien, kila mtu iko mumfasi
Bien.
Baba bamushi banane wenyewe ulikuta Minembwe?
yake. Bamushi tu benye biko hapa na njo bale bale ba mingi tu biko hapa. Tuko tu ba mingi tu. Njo mimi naona nijirudilie yangu kwenye mimi nazoea.
Na hawana shida
Maana mimi narudi yangu. Tafute moto niende nilete vitu yangu nichikali yangu. Minembwe ni kunyumba siwezi hata pachukia.
Ndiyo. Asante mama, tunakushukuru.
Soda bakanisindikiza na vile baniachia Kalingi, wananionyesha uvuke pale. Kufika msoko ya Kalingi nikaona njia mimi naijua, nikapita na panda hapa njo mimi nabakia
Na ulitoka Minembwe ulikwisha maliza umwe miaka ngapi mbele?
Mwaka mmoja, inaweza enea mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. Sawa, merci beaucoup.
Njo.
Sawa, merci, tunashukuru.
Uza depuis mbele vita ikuwe hapa Minembwe, Twirwaneho ichukue Minembwe, alikuwa Minembwe. Nyuma akaenda kwanza akashuka huko chini akarudia. Leo tena anajikuta Minembwe, anaanza mchuruzi sawa vile alikuwa anachuruza hapo mbele. Atatupa historia kidogo. Mchuruzi, tunakusalimia kwanza, jambo.
Jambo sana.
Na utuambie majina yako.
Jina langu ni Moro. Nilikuwa Minembwe tangia zamani, natumika kazi mzuri ya mabenye na buchuruzi mbalimbali, lakini kwa leo kabisa narudia tena nakuta ingali mzuri kabisa sa vile mbele. Hivi nilikuya munjia, balikuwa natuambia njia ni mubaya, lakini tulipita munjia bila barrière kabisa, tukafurahi sana. Wana waza tutakuwa na mashida za mingi, lakini tulitembea sawa kabisa.
Kwenye mlikuwa ni wapi na mlikuwa na hali gani?
Oh, nilikuwa nafika Uvira naenda njia za Kipupu, Kakuta mabarrières, lakini njia ya mkoko nilipanda kabisa, nilitembea mzuri bila barrière hata moja. Nikafurahi sana na mzigo tulifikisha mizigo bien, nilikuwa na baporteurs nabo bakafika mzuri, na hivi niko natumika kazi mzuri kabisa.
Jinsi ulikuwa Kipupu, ulikuwa unachuruzia kule, différence gani ama tofauti gani uliona ya uchuruzi Kipupu na Minembwe?
Na antuka hapa ni sawa kabisa, nauzisha mzuri, bakilia banani angaikia tena mzuri sa vile balikuwa naniuzia mbele tena.
Maana walikupokea mzuri.
Bananipokea kabisa mzuri.
Watu walikuwa wanakosa mabenye moshe.
Antukana mimi nilifurahi sana.
Si unaona watu walikuwa wanakosa mabenye, ona mabenye tena inarudia Minembwe. Hapa watoto walikuwa wanaanza lia, ba
Antuka
Penye penye.
mama benye hakuna, siku ya tano hakuna benye. Leo tunapata tena huyu mchuruzi wa benye umetuletea farine.
Antuka nilifurahi sana gisi balinipokea. Bengine naweza souhaiter bote barudie baoccuper tena maplaces zabo hivi, kuko kaamani, hakuna vile vya kutusukuma vya masasi vya nini munjia. Antuka na makazi tuko natumika hatuyasikia mucentre vile vya masasi tena vya kulialia. Tunafurahi sana.
Yaani unaambia wengine wachuruzi ambao walikuwa Minembwe.
Barudie kabisa, batumike makazi zabo kama kawaida. Ndio.
Hawa wasoda wenyewe ulikuta Minembwe, unawaona je?
Ni sawa kabisa, juu tuko natembea hatuyaona mwenye bana sukuma wala banamwambia mubaya, make tuko nauzisha mzuri, hakuna wakukunyanyasa. Saa ya kufunga kazi inafika, tunafunga mzuri bila shida.
Hakuna kunyang'anyiwa, hakuna nini.
Hakuna kunyang'anyiwa kabisa.
Na ile masasi yenye ilikuwa nalia usiku mara mingi.
Hatuisikie kabisa, tunafurahi sana. Na njoo yenye tunaweza souhaiter kama tunaweza furahi kabisa kama hivi viko na njoo viendelee, tusikuwa nasikia vya misukumano vya usiku vya kama mtu iko mkazi naye akose amani. Tunaweza furahi sana kabisa kama hivi na njoo vikaendelea kabisa, ni mzuri sana.
Asante baba, tunakushukuru sana Bwana Moro.
Ndio.
Endelea na kazi yako. Benye moya sasa unauzisha ngapi?
Nauzisha 500 francs benye moya.
500 francs.
Ndio.
Benye moya 500 francs njoo. Unaweza kamata benye moya pale na tuonyesha.
Ndio. Benye moya 500 ni hii.
Hii.
Naigusa na mkono lakini tunazoea kugusa na
Ulinawa mikono na muti.
Na mti.
muti juu ya hygiene.
Aha. Okay.
Aha.
Ndio.
Aha. Yaani hapo mnapata faida.
Tuko napata faida kabisa.
Hivi ulibileta wewe peke ama nikubebesha?
Nilikuwa nabebesha baporteurs.
Asante sana.